Kama ambavyo umeona mechi ngumu na nafikiri ni mechi moja nzuri, sio, ambayo ilikuwa na tactics kwa timu zote mbili, sio. Tumecheza first half, tumefungwa easy goal, tume equalize. Tumekuja second half easy goal jingine vile vile, so tumecheza kadri ya uwezo wetu, inabidi sasa tubadilike katika second half, katika dakika 15 za mwisho. So nafikiri tulibadilika na imeleta matunda. So thanks the boy, wamefanya kazi yao mpaka dakika ya mwisho. Ndo mpira.
Sare mfululizo, kocha, inakupa mtazamo gani?
Kwenye kujenga timu kunataka time. Mimi na siku 21, wiki 3. Lakini nafikiri tunaenda kidogo kidogo, sio? Tulikuwa tuna tatizo la weakness katika kumalizia kabla mechi yetu ya hii. Tumejaribu kuingia kule, leo tumepata problem nyingine katika defensive, kwenye blocking defense. Kwa hivyo unaona unaziba huku huku na kwa hivyo kujenga timu ni issue, inataka muda zaidi. Mimi naamini tuna grow kidogo kidogo, by that time tutafika katika wakati ambao tunahitaji kufika.
Kocha, kulikuwa kuna taarifa rasmi kwamba Kichuya amefungiwa kucheza, lakini leo tumemwona amecheza kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tunaomba
Ukimwona anacheza manake karuhusiwa wewe, sio? Ukimwona anacheza manake karuhusiwa. Kwa hivyo sifikiri kwamba kuna chochote kile.
kwamba
Ukimwona katika
FIFA wamemruhusu.
achilia mbali FIFA, nafikiri kwanza hatujapata barua yote sasa kama Kichuya kafungiwa, sio? Kwa hivyo lakini sitaki kulizungumzia sana, viongozi ndio watalizungumzia swala hilo. Mimi nimepata permit na nimeweza kumtumia.
Mwalimu, after leo kuna siku kama 5 mnacheza na Wasudani. Sijui mwaona kuna vitu gani ambavyo mviona kutoka kwao, maybe na nafasi ambayo kabisa.
Bahati mbaya sijaweza kuona, nimeangalia some clips, lakini most of that ilikuwa naangalia mechi zao za 2017, 18. Timu nzuri, mechi ngumu na, lakini nafikiri kutoka hapa tunaenda kujipanga zaidi, sio? Sasa hivi tunajua tunacheza mechi ya kimataifa na naamini tunahitaji section training nyingine, sio ya ligi tena, sababu tunacheza na wachezaji ambao unajua ligi sometimes unacheza na wachezaji ambao mnaelewana, sio ule ambao hamuelewani, na naamini kwamba kwa mwitikio wa wachezaji walivyo, najaribu ku grow kidogo kidogo, tunatarajia kufanya kitu kizuri hapa nyumbani.
Yaani kuna hizo video za mwalimu zona 18, 17, 2000 technical, yani nini ambacho wako fiziki wanataki.
Sudani ni watu wa kuchezea mpira, watu wa kumiliki sana mpira, ball possessive kubwa, warefu, kwa hivyo sometimes wanacheza long balls, determination, wanajaribu kucheza kumiliki sana mpira, defensive, so siwezi kusema nini, lakini wana mambo mengine nafikiri iache kama alivyo, sio?
Sawa mwalimu, shukrani.